Stalls following a notice issued by to allow for the construction of a market in the area. Now, according to the traders, the notice came on short notice, this making them incur huge losses. They say that the area they have been instructed to go to is not enough to accommodate their huge numbers.
Na hata pale tunaenda tumegandamizwa na ofisi na wamekuwa wakikuja, hakuna investigation wanakuja kufanya. Kile tunataka ni wakuja wafanye investigation, wajue wafanyabiashara wale wameathirika, so wale ambao wamekuwa wakienda pale wanaenda wanachukua watu ya kwamba wamefanya nini, ati ndio wanasimamia biashara hapa sokoni.
Hakuna vile unakuja na notice of eviction, unatoa watu kwa soko, unawapeleka kwa gorofa, gorofa yenyewe haitoshi watu. What I know, what the government should do or what the leadership should do, they're supposed to come here. They tell us where we are supposed to go to before they evict us. We are very angry.
Ambayo ilijengwa haiwezi kubeba jumla ya watu ambao wako hapa. Soko ambayo ilijengwa inabeba watu 169 peke yao, na hapa tuko watu 2000 na zaidi. Kwa hivyo nilikuwa nikijaribu kwenda kotini ili niweze kusikilizwa na county government, kama ni vizuri iweze kutuelezea ya kwamba tukitoka hapa na tuingie kwa ile soko ambayo ilijengwa na tukose kutoshea, watu wetu wengine watapelekwa wapi?
Insurance companies have been accused of making breaches.